Soma kitabu cha Yohane wa Injili mistari yake 6:22 22:6, Yohane wa Injili.
Ndiyo, tunasoma ya Mtakatifu Yohane 20 yake ni ya 6
Ndiyo, ndiyo.
inafika 21 mwalimu.
Unasoma, nimesema Yohane au 22 mistari ya 6, Yohane Mtakatifu, ama Yohane Mtakatifu mistari ya 6 kwenda 20 na ngapi? Ama Yohane Mtakatifu kifungu cha ngapi? Cha 6 mistari yake ya 22. Yaani Yohane 6:22.
Sawa, tunasoma Mtakatifu Yohane 6
22.
aya yake ni 22 nasema,
Tuende haraka haraka.
siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari.
Msikilize kwa sababu nitauliza maswali. Mimi napenda kuuliza maswali ndio nione kama tunafuata. Afadhali tukae hivi venye tuko, lakini watu wenyewe watamjua Mungu kwa kweli, kwa sababu nisipo nafanya kazi bure tu. Kazi kuonekane, watu wakajawe. Mungu akasema na bahari ijawe na viumbe viendavyo. Sema amen.
Amina.
Na maji ijawe na viumbe viendavyo. Kumbe ndio kwa sababu unasema mnahitaji mafundisho, tufundishane. Ndio mjue kwa nini bahari inajawa na viumbe viendavyo. Asoma Yohane wa Injili 6:22, tusikie inasemaje.
6:22 Yohane nasema, siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari.
Mtege masikio. Kulikuwa na siku ya kwanza, so siku ya pili yake makutano yakasimama wapi?
Ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja.
Wakaona hakuna mashua nyingine ile ile moja.
Tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake,
Alafu tena wakaona Yesu hakuingia pamoja na wanafunzi wake katika mashua,
bali wanafunzi wake walikwenda peke yao.
bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Venye nyinyi mnataka muende peke yenu. Sema amena.
Amina, amina.
Ndio vile wanafunzi hao hawapashi tu kutembea na Yesu nyuma kwa nyuma ama bega kwa bega, hapana. Yesu wanga anajitenga kwanza, anabakia mu mambo yake. Alafu waaminifu wanafanya nini? Wanaenda na mashua. Sema amena.
Amina.
Ndio vile kazi inatembea. Twende.
23 nasema, lakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia
Ndiyo. Aseme zikaja mashua zingine kutoka Tiberia.
mpaka karibu na mahali pale walipokuwa mikate, walipokula mikate.
Walipokula mikate, kumbe kulikuwa na siku ya mikate, ndio wakasema baada ya siku ile, siku ya pili sasa. Kumbe siku ya kwanza ilikuwa ya kufanya nini? Ya kukula mikate. Sema amena.
Amina.
Twende.
Wakati Bwana aliposhukuru, basi.
Wakati Bwana, kumbe Bwana alishukuru, ndio akafanya nini? Akatengeneza mkate. Yaani meza ya Bwana. Kumbe tutaenda kuongelea jambo kuhusu meza ya Bwana.
Amina.
Juu hapa tutaandaa meza ya Bwana kama ilivyo kawaida venye kanisa zingine huanga zinaandaa meza ya nini? Meza ya Bwana, wanaweka pale tuwaini na mkate.
Bwana.
So ilikuwa baada ile siku Yesu akisha mega mkate akawapa, wakakula na wakakunywa. Aha. So wakamtafuta tena siku ingine kwa sababu aliwafanyia jambo la muhimu sana.
24 inasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe
Tuende haraka haraka. Ndiyo. Wakaingia wao wenyewe tu, wakaingia ndani ya mashua. Hakuna mwenye aliwaambia ati mkuje mwingie ndani ya mashua. Wakaona tu mashua zingine zinakuja. So wakasema kwa sababu Yesu hayuko na wanafunzi washaenda peke yao bila Yesu, na sisi tuko hapa na tunaona mashua ndio hizi, basi si tuingie katika mashua. Wakaingia katika mashua wakaenda. Walikuwa wanafuata nani? Twende.
wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu.
Wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Walimtafutia nini?
Hata walipomwona ng'ambo ya bahari,
Sasa kwa kumtafuta Yesu, na wao wako ndani ya bahari, ndani ya mashua, na mashua iko ndani ya bahari, wakamuona Yesu ng'ambo. Aha.
walimwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa?
Wakamuona ng'ambo, wakamwambia Rabi, ulifikaje? Ulifika lini huku? Twende papa.
26. Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, akajibu wa makutano kwa sababu amemuuliza, Rabi, mwalimu, ulifikaje huku?
Yesu akajibu akasema,
Kumbe kuna pale unaweza kuwa unatembea ukapatana na mwalimu au ukapatana na rabii, ukaanza kusuka, hey, rabii.
Na wewe tena unapatikana. Sema amena.
Amina, amina, amina.
Unafikaje huku Rabii? Sasa si lazima mfundishwe jinsi Rabii anaweza fika. Sema amena Kapernaumu papa.
Amina, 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 amina.
Twende, twende.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, amini, si mwende mwambie watu waamini.
amini nawaambieni
Mwende mwambie watu waamini. Yesu akawaambia makutano, amini nawaambie.
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara.
Mimi ninajua sababu yenyewe inafanya munitafute mimi. Hamunitafuti kwa ajili ya maombi, hamunitafuti kwa ajili ya Mungu, hamunitafuti kwa ajili ya neno. Ni nini yenyewe inafanya munitafute?
Ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Hamunitafuti kwa sababu ya eti mliona ishara ya Mungu.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kumbe mnanitafuta kwa sababu niliwalisha mikate mukafanya nini?
Wakashiba.
Mukashiba. So wewe unamfuata Yesu kwa kushiba au unafuata Yesu kwa kuamini neno la Mungu? Yesu akamwambia hapana, nyinyi hamnifuati kwa ajili ya ishara tu na miujiza. Mnanifuata kwa ajili ya nini? Ile mikate yenyewe niliwapea mkakula mkafanya nini? Mkashiba.
Wakashiba.
Ndio kwa sababu tena mnanifuata kusudi nifanye nini? Niwalishe zile mikate. Twende.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Akasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika.
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele.
Kumbe mikate ile meza ya Bwana ni mikate ile inaweza haribika. Yesu akawaambia msikitendee kazi chakula cha kufanya nini?
Cha kuharibika,
Chakula cha tumbo, kwa sababu ni cha kuharibika.
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
Bali mkitendee kazi chakula chenye kinadumu hata milele.
ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Ni chakula gani ambacho Yesu atawapa? Kumbe Yesu atakuja na mkate wake na waini yake, yani ile divine. Atakuja na divine yake. Juu Yesu kuna venye anatengenezanga ile divine. Ndio sababu kwa harusi wakati waini ya watu liisha, ile divine wakati liisha, ikabidi Yesu atengeneze yake. Yeye anajua venye Mungu alimuonyesha. Ukitaka wine wangu unakoroga hivi, unachukua mizabibu, sema amena.
Amina, amina.
Unabonabona unatengeneza wine, sema amena.
Amina, amina.
So wakati ile harusi wine iliisha ya watu, mamake Yesu akamwambia Yesu, wine imeisha, yani divai imeisha. Sasa akamwambia tulia, tulia, tulia mwanamke. Alimwita mamake, tulia, masaa yangu haijafika, tuna nini mimi na wewe? Sema amena.
Amina, amina.
Kama Yesu wakati wake hujafika, hawezi tenda lolote mpaka ile wakati wenyewe waliahidiana na Baba. Baba akamwambia siku fulani, saa fulani utafanya hivi na hivi na hivi. So ile wine ndio Yesu anakuja nayo kwa ajili ya kufanya nini? Kuteremsha nayo mikate. Sema amen.
Amina, amina.
Soma tuende. Ndio chakula chenye hakiharibiki.
Nitarudia 27.
Tuende.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu
bali chakula chenye kinadumu cha uzima, uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu
huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba,
huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Baba Mungu.
yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Wakamuuliza Yesu. Mimi sijawahi ona mtu amekuja kuuliza Yesu, Yesu, naweza fanya nini ndio nitende kazi ya Mungu? Sijasikia bado. Wakamuuliza Yesu, tunaweza fanya nini ili tutende kazi za Mungu? Tutende ishara za Mungu. Aha.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Yesu akajibu akasema, hii ndiyo kazi ya Mungu. Kazi gani?
mwamini yeye aliyetumwa.
Muamini tu, usimwamini mimi niliyotumwa kwenu. Ndio kazi kubwa kwanza. Usitafute kazi kubwa, zile zingine zitaingia. Mungu ndiye ataiweka. Wakati unatembea na mtume zinaingia ndani mwako automatic. Sema amena.
Amina, amina baba.
Kazi zenyewe zinajiweka ndani mwako kwa sababu unatembea na mwana wa Mungu. Akasema hii ndio kazi kubwa, mumwamini yeye aliyotumwa, simwamini yeye mwenyewe aliyetumwa. Twende. Twende.
Aha. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi
Wakamuuliza Yesu, sasa wewe tukuamini ulitumwa, basi unafanya ishara gani ili tukuamini?
ili tuione tukakuamini?
Ndio kwa sababu unaona sasa papa anafanyanga miujiza. Papa anaonanga.
Wanataka miujiza ndio waamini kanisa, ndio waamini Mungu. Wanaamini miujiza badala waamini Mungu. Kanisa letu linatembeanga miujiza iko ndani, iko ndani imejificha. Twende papa.
Unatenda kazi gani?
Unatenda kazi gani we Yesu?
Baba zetu walila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa,
Akasema wao ishara yenyewe wanajua ni ya baba zao, mababu zao walikula mana kule jangwani. Mana wakati ilinyesha kutoka mbinguni.
aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Yesu akamwambia simuamini, amini amini mimi nawaambia.
siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni,
Musa ndiye aliwapea kile chakula, ile mana ye Musa ndiye aliwapea, wala si Mungu.
bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Ile mana yenyewe mababu walikula, watu wa kitambo, watu wenyewe walikuwa wanatoka Misri kwenda Kanani. Ile mana walikula, Musa ndiye alileta, Musa ndiye aliwapea wana wa Israeli, wala si Mungu. Lakini sai Mungu ako anapeana chakula, yeye peke anashusha chakula kutoka mbinguni.
Amina, amina, amina.
Sema amena. Amina. Sai chakula inashuka. Twende.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni,
Aseme kwa maana chakula cha Mungu ni kile chenye kinashuka kutoka ndani ya nini? Ndani ya mbingu.
mbingu, na kuupa ulimwengu uzima.
Aha. Na ile chakula ukikula inapea ulimwengu nini? Uzima. Ukikula tu ile chakula, ni chakula gani? Ile chakula yenyewe unakula tu na unapata uzima. Je, ni meza ya Bwana? Twende.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Wakamwambia yeye Yesu, kama kuna chakula yenyewe tunaweza kula na tukue na uzima, basi kila siku ukue unatupea hii chakula, si tukulange tu hii chakula kusudi tukue na uzima tele. Twende.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, kama mnataka ile chakula, ni mimi. Mimi ndio chakula cha uzima wa milele.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
Mwenye anakuja kwangu mimi Yesu hataona njaa kabisa. Kama unatembea na Yesu hawezi ona njaa, kwa sababu Yesu ni chakula cha uzima wa milele.
Amina,
Aha.
amina, amina.
Twende.
Aniaminie hataona kiu kamwe.
Amini amini nawaambia, ndio kwa sababu nilikuwa nawaambia amini amini. So mwenyewe anamwamini Yesu hataona kiu kamwe.
36 anasema, lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini.
Ndio. Lakini nawaambia mimi ndio chakula, mnaniona lakini hamuniamini.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu.
Aseme Yesu anasema wote wenyewe Baba ananipea wanakuja kwangu. Ndio kwa sababu nimeishi kuwaambia mwenyewe anakuja, mwenyewe naamini kanisa ni wenyewe Mungu yeye ananipea. Nyinyi muende tu mtoe sauti, lakini kwa kuamini ni Baba anatumana. Mungu ndiye anasema ndio huyu umchukue, ndio huyu mpokee, ndio huyu mtunze, umulinde. Soma popote twende.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Ndio wote wenyewe wanakuja, Baba yangu atanipea wote na watakuja kwangu, na wala sitamtupa hata mmoja, kwa sababu ni wa Baba. Baba ndiye ananipea. Mimi ni kazi yangu ni kufanya nini? Kuwalinda kama vile kuku anavyolinda vifaranga vyake. Twende.
Kwa kuwa mimi sikushuka toka mbinguni
Kwa kuwa mimi sikushuka toka mbinguni.
ili nifanye mapenzi yangu,
Mimi sikushuka toka mbinguni ili kuja kufanya mapenzi yangu. Mimi Pascal sikuacha shughuli zangu kwenye nilikuwa naishi nikakuja Ruiru kufanya mapenzi yangu au kujienjoy kujivinjari hapa Ruiru. Hapana, ni baba yangu mwenyewe alinituma
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
hapa. Nilikuja kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu kwenye nilikuwa na maisha, nilikuwa naishi kule, nilikuwa na nyumba kule, lakini nikatoka. Mungu akasema toka, basi utoke. Nikatoka kukuja hapa Ruiru ili nifanye mapenzi ya Mungu wala si kwa mapenzi yangu.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Na mapenzi yenyewe Mungu alinipeleka, yani alinituma ni haya
ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja,
ya kwamba wote wenye Mungu atanipea sitampotezanga hata mmoja.
bali nimfufue siku ya mwisho.
Usikie vizuri, kumbe Mungu ndiye analeta. Unajua nasemanga tu na mdomo, lakini niliwaambia kwa kutembea na Yesu hautaona kiu kamwe wala hautakuwa na njaa. Juu utakuwa unaenda unashiba, kazi tu ni kukula kukula, si ndio?
Amina.
Sasa wanasema, juu nimeishi kusema tu, kumbe wenyewe wanaamini ni mpaka Mungu amtume ndiye ataamini. Na kwa kumtuma ni mpaka tutoke tu tupatane na yeye juu kwenye tuko. Kumbe ni tumutafute, yeye Mungu ataonyesha tu ishara.
Ni kupeleka tu sauti, sauti, sauti. Nihubiri nani neno Mungu wangu? Unamuuliza Mungu, nialike nani Bwana nikubalie? Ndio Mungu hata ualike huyu. Wewe unasikia tu ache niongee na kumbe Mungu ndiye anakuambia umwalike. Sema amen.
Amina, amina.
Ndio vile. Wote wenyewe wanani kwa kufanya mapenzi, mapenzi gani? Wote wenyewe Mungu atanipea, sitamtupa hata huyu mmoja, bali nitawalinda wote. Aha.
40 nasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Ndiyo. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya,
kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye
kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye
awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho.
awe na uzima wa milele. Siku ya mwisho nitakufufua. Ile siku ya mwisho ndio kwa sababu alisema endeni mfufue wafu. Watu wanaelewa vibaya. Lakini siku ya mwisho nitawafufua. Sema amen.
Amina, amina.
Ndio mpate uzima wa milele, uhai tena. Tuenda?
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema.
Sasa Wayahudi wakaanza kumnung'unikia. Sasa huyu Yesu anasemaje? Anasemaje yeye ndio chakula? Soma twende.
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema,
Wayahudi wakamnung'unikia Yesu kwa sababu Yesu alisema ati yeye ni chakula chenye kilishuka toka mbinguni kama vile mana ilivyoshuka toka mbinguni wakati wa nani?
mimi ni chakula kilichoshuka toka mbinguni.
Wakati wa Musa. Aha.
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu?
Sasa huyu asemeje ati alishuka toka mbinguni? Huyu si mwana wa Yese. Mwana wa nani? Mwana wa
Huyu siye mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Yosefu. Mwana wa Yosefu. Tunamjua Yosefu ndio baba yake, Mariamu ndio mama yake. Amezaliwa si tukimwona. Awezaje kusema ametoka mbinguni?
Sasa semaje huyu nimeshuka toka mbinguni?
Ndio vile inakuanga sasa. Papa anajiita aje ndio mwalimu. Atatufundisha nini na tumekuanga tu na yeye? Huyu si mwenyewe tumefanyanga tu na yeye hivi na hivi na hivi. Kwa kuamini Yesu papa ni ngumu. Ni kazi. Yesu alikuwa na kibarua. Juu umetembea na mtu ajuange kwenye wewe unaendanga, kumbe wewe unaishi mbinguni na yeye anaishi duniani. So anaona tu nyinyi mko sawa sawa, lakini kumbe yeye kujua kuna pali wewe unaendanga, wewe unatoka mbinguni, yeye anatoka duniani. So wakati anakuona tu mko na yeye, mko na, anasema si ndio huyu mwenyewe tulikuanga na yeye, atatuambia nini? Kumbe ni mwenyewe alishuka kutoka wapi?
Amina, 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 amina baba.
Kutoka mbinguni. Twende. Ndio.
Imeandikwa
Imeandikwa.
katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Aha.
Samani.
Ndio, ndio.
Itarudia 42.
Soma haraka.
Wakasema, je, huyo siye mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Ndio.
Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni?
Sasa Yesu anasemaje ati ameshuka kutoka mbinguni na tumemuona tu akizaliwa hapa, baba yake ni Yosefu na mama yake ni Mariamu.
Basi Yesu akajibu akamwambia,
Yesu alisikia wakinung'unika, akawasoma ndani ya nafsi zao, akakuja akawaambia, msinung'unike nyinyi kwa nyinyi.
msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Kwa nini mnanung'unika nyinyi kwa nyinyi? Ndio sababu unaweza sikia nikisema mimi nasikia kuna mtu mwenyewe ananiongelelea ongelelea. Juu ya nini? Yesu anasikia manunguniko. Anasikia tu manunguniko. Soma tu.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu mwenye anaweza kuja, hakuna mtu mwenye anaweza tu kuja peke
asipovutwa
asipovutwa na Baba.
na Baba aliyenipeleka,
Kama si Mungu peke, hakuna mtu mwenye anaweza amini. Ni Mungu.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ni Mungu peke ndiye anaaminisha watu ndani ya hii hekalu. Na siku za mwisho ndio tutawafufua wale watu wenyewe watafanya nini?
Amina.
Wataamini na kukaribia. Aha.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Kile mwenyewe alisikia. So kumbe kazi ni kwenda kuwasikilizisha. So mkienda kuwasikilizisha ndio watasikia. Na katika kusikia ndio watakuja kufanya nini? Kufundishwa na Baba. Alafu watakuja kwa nani? Kwa Yesu. Kumbe wewe upeleke tu sauti, uwasikilizishe. Baada ya kuwasikilizisha, ye Mungu peke atawafundisha usiku wa manane au katika ndoto au katika maono.
Amina.
Atawaambia, sijawahi sikia sauti kama hiyo. Huyo ni Mungu sasa anaanza kumfundisha peke. Ai, mbona sijawahi sikia ati hivi na hivi. Huyo baba aliniambia aje? Huyo mama aliniambia aje? Ati aliniambia. Kumbe Mungu anaanza kufanya nini? Kumfundisha. Nyinyi muwasikilizishe tu. Yeye Mungu afanye kazi ya kufanya nini? Ya kuwafundisha. Alafu wote wenyewe walisikilizishwa. Alafu Mungu akawafundisha. Ndio watakuja kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Soma tuende.
Si kwamba mtu amemwona Baba,
Sio kwamba ati mtu amemuona Baba, hawajamuona Baba.
Ila yeye atokaye kwa Mungu.
Ila yeye mwenyewe ametoka kwa Mungu ndiye amemuona Baba.
Huyo ndiye aliyemwona Baba.
Huyu ndiye aliyemwona Baba. Ndugu sababu tukasema hii kanisa ni ya kweli. Kuna siku yenyewe utasimamanga hivyo na unasema enyewe kweli ni kanisa ya Mungu. Wewe peke hakuna mwenye hata kukiria ati useme hii ndio kazi. Wewe utasimama useme enyewe hii ni kanisa ya Mungu. Nimemuona Mungu. Aha.
Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele.
Amini amini nawaambia. Mwenye anaamini si muende mwambie watu amini amini. Nawaambie. Kumbe ukiamini tu
Uko na uzima wa milele.
unaanza kuwa na uzima wa milele. Kuamini ni kufuata njia. Kuamini ni kufuata mafundisho. Sema amena.
Amina.
Ndio utaitwa mwaminifu. Mwaminifu ni mtu mwenye ameamini. Muamini ndio mwaminifu. Mtu mwenye ameamini, ameamini nini? Sauti. Ameamini nini? Neno la Mungu. Ameamini mafundisho akasema ni kweli. Ndio mwaminifu. Na huyu mwenye anaamini ndiye atapata uzima wa milele. Sema amena.
Amina.
Kumbe kazi kubwa ilikuwa mashauri madogo kwa ajili ya safari yenyewe mnaenda, tunaikabidhi kwa Mungu kusudi wakati mnatoka kwa ajili ya kwenda kuwasikilizisha, yeye Mungu afanye kazi ya kuwafundisha, alafu baadaye yeye Mungu peke atawaleta kwa nani? Kwa Yesu. Na Yesu anasema wote wenyewe Mungu atamupea, wote wenyewe Mungu atanipea, sitamupotezanga hata huyu, sitamtupa hata huyu mmoja, nitawalinda wote kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mmoja. Amina.
Amina.
Tumemaliza.